Kilio cha wakazi wa Kima katika kaunti ya Kajiado cha kutaka kujengewa kituo cha afya kimesikika. Hii ni baada ya gavana wa kaunti hiyo David Nkedianye kuwajengea zahanati ya kwanza eneo hilo na kununua ambulensi itakayotumika katika kituo hicho ili kuwezesha huduma bora za kimatibabu. Wakazi hao wamekuwa wakitembea kwa zaidi ya kilomita 30 ili kutafuta huduma za kimatibabu, lakini sasa ni afueni kwao. Eneo hilo pia lina barabara mbaya ambayo ni vigumu kwa magari kupita.
Hapa tumeweza kuzindua mambo ya baiskeli za community health workers ambao watazunguka kusaidia watu ili wajue mambo ya afya iko namna gani na waweze pia kuhudumiwa kwa njia nzuri. Tumeweza pia kuzindua hii ambulance ambayo ni milioni 9.7 na ambayo itahudumia watu, ni iko na ICU ndani, itaweza kuhudumia watu wengi sana kaunti yote nzima. Hii ni kuongezea zile tano tulikuwa tumenunua hapo awali. Kuwarai watu wote katika kaunti hii watumie hospitali ambazo sasa zinatoa huduma bora zaidi.
Tumekuwa na shida mingi sana, watu wakigonjeka, hatuna hospitali, ni mbali, tunaenda mbali sana. Mara mingi watu wanafifia njiani kwa kukosa hospitali karibu.
Hospitali hiyo itahudumia zaidi ya watu 10,000 huku Nkedianye akiapa kushughulikia sekta ya afya. Kadhalika amewataka wakazi kutumia kituo hicho vilivyo. Winnie Atieno, QTV.